Haya, sasa mimi nataka kumuuliza huyu daktari baada ya kuwa tumemthibitishia kwamba hali iko namna hiyo. Tumemsikia Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen anasema nini kuhusiana na Sheikh Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali. Tumemsikia bila shaka. Ama kuhusu Sheikh Muhammad Aman Al-Jami, nilishasoma fatwa ya Sheikh Abdullah bin Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz, na nitasoma fatwa nyingine insha Allah kwa ajili ya kulitilia nguvu jambo hilo, kuonyesha kwamba hawa ni wanaochuoni wa Ahli Sunna, wameipigania hii da'wa salafia kwa nguvu kubwa sana. Umri wao umeumaliza katika jambo hili. Leo anakuja mtu asiyejielewa, asiyejitambua, asiyejua sunna, asiyejua salafia ni nini, anakuja kuwatukana na kuwatoa katika mstari, alafu aona kwamba yeye adhulumiwa, akibainishwa aona kwamba adhulumiwa, alafu wapatikana watu kama hawa kina Dr. Islam na mfano wao, wanakuja wanamtetea tena, wachukua fatawa za wanawachuoni wale wale ambao wanatuthibitishia kwamba hawa ni watu wako sawa sawa, hawa ni wanawachuoni, ni watu wa kheri, wamesimama katika njia sawa sawa, wako katika usalafia wa kweli. Wachukua maneno ya wanawachuoni hawa hawa wakina Ibn Uthaymeen na wengineo, wanayapindisha ili wawatoe hao. Utawatoa vipi? Hapa katika fatwa niliyoisoma, iwe ni maswali yaliyoulizwa kutoka Uholanzi au baada ya muhadhara aliyotoa Sheikh Rabi kule Unaiza, anamtaja Sheikh Rabi moja kwa moja, ndugu yetu Dr. Sheikh Rabi. Hizo fatwa zenu hizo hazimtaji Sheikh Rabi, mwahisi tu, mwadhani tu. In tattabi'una illa adh-dhann wama tahwa al-anfus, hamna ushahidi, mwajisemea tu. Kwa nini mwazungumza kwa dhanna? Kwa nini daktari wazungumza kwa dhanna? Ndio ilmu hiyo? Tena katika a'radhi za ulama, ala tadri anna luhuma al-ulama masmuma wa 'adatu Allah fi hatki muntaqisihim ma'luma, ala tadri dhalik? Hivi hujui kwamba nyama za wanawachuoni zenye sumu? Ala takhsha Allah, ala tattaqi rabbak? Wamtetea mtu tu ambaye hakusaidii chochote katika dini yako wala katika dunia yako. Sasa ni upi mtazamo wa wanawachuoni wa Ahli Sunna wa zama hizi juu ya wanawachuoni hao, na ni upi msimamo wao juu au dhidi ya wenye kuwatukana wanawachuoni hawa? Hii ni nukta nyingine, nataka tuhame hapo tuje katika nukta na msimamo na maelezo yanayohusu kauli za wanawachuoni zinazozungumzia juu ya kuwatukana hawa wanawachuoni tuliowataja, Rabi' bin Hadi al-Madkhali na Muhammad Amani al-Jami. Mimi nitafanya hiki, niliwachukua wanawachuoni watano ambao sisi tunawakubali na wao wanawakubali. Nilimchukua Sheikh al-Islam fi hadha al-asr, الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى, kamweka hapo tumsikilize asemaje kuhusu hawa. الشيخ محمد ناصر الدين الألباني، الشيخ محمد صالح بن صالح بن الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين. Hawa watano, watatu washafariki, wawili bado wako hai. Sheikh Ibn Baz shafariki, Albani shafariki, Ibn Uthaymeen shafariki, rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Lakini Sheikh Al-Fawzani yuko hai na Sheikh Al-Abbadi yuko hai. Sheikh Al-Allama Ibn Baz anasema hivi: huma min ahli sunna wa ma'rufani ladayya bil 20 Sha'ban min hadha al-'am rahimahullah. Akaendelea asema wausi bilistifadati min kutubihima nasalullah an yuwaffiqa aljami'a lima yurdihi wa an yaghfira lilfaqid الشيخ محمد أمان الجامي محمد أمان Wa an yuwaffiqa jami'a almuslimin lima fi ridahu wa salahu amri ibadihi innahu huwa as-sami'u al-qarib. Haya ni maswali kutoka Sweden, aliulizwa Sheikh Ibn Baz akajibu. Anasema kwa hususi hawa watukufu wawili hawa, Fadilatu Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, wote hao ni katika ahli sunna, ni wenye kujulikana kwangu mimi. Mimi nawajua watu hao kuwa ni watu wenye elimu, wenye fadla na itikadi iliyo njema, sio kama anavyosema Barahiani. Na anasema alishafariki Sheikh Doktor, amefariki Doktor Muhammad Aman al-Jami usiku wa Alhamisi unawafikiana na mwezi wa tarehe 27 Shaaban mwaka huu, anakusudia mwaka 1416 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1996, ndio mwaka alifariki Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Baada yake pamepita miaka ndio akaja kufariki Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz hakujua kwamba huyu kaanzisha kundi, kajua Barahiani kwa sababu kamsikia Mishari al-Matrafi kwenye mtandao. Hamuoni kwa ni matatizo haya? Wakati huo Sheikh Ibn Baz yeye ndio rais wa Hay'at Kibari al-Ulama na ndio mufti al-am. Hakuna mtu anaweza kuruhusiwa kusomesha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jambo halijapita wizara, kama wizara haijamshirikisha mufti, haiwezekani. Lakini Sheikh Muhammad Aman al-Jami alikuwa ni mwalimu katika Masjidun Nabawi. Sasa mtu amepinda, anapote, kaanzisha pote liko kinyume na usalafi, liko kinyume, bado aachwa. Ina maana kwamba lau kama angekuwa mufti ni Barahiani angemuondoa Muhammad Aman al-Jami, si ndio hivyo? Kwamba huyu kapinda. Kwa hoja zipi? Hana hoja. Naelewa? Kwa hiyo amewazungumzia mashehe wote wawili ambao Barahiani kawataja kama waanzilishi wa kundi hili analoliita kadhiban wa zuran, kwamba ni salafia jadida, hizbu salafi, ghulatu tabdi'i wa tajrihi, sijui kadha wa kadha, kadhiban wa zuran, akitetewa na Dr. Islam. Islam umepatana nini wewe? Umekosa mtu wa kumtetea, mtetea Barahiani? Haya, mtetee sasa katika hili. Ibn Baz yeye anamuona Sheikh Muhammad Aman al-Jami kwamba ni mtu safi kabisa, amesimama katika mstari wa sawasawa, na anawahusia vijana wapate faida kutoka kwenye vitabu vyake na elimu yake. Leo mnakuja kumzushia uongo ayuha alhizbiyun kwa maneno ya urongo na maneno ya kuungaunga. Sasa baada ya maneno ya Sheikh bin Baz, na jana niliyasoma, akasema kulluna wahabiyya jamia, yakumbukeni, yaunganisheni pia katika haya. Niliyasoma maneno ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, lakini yeye aliwazungumza mashaikh wawili, Sheikh Rabii na Sheikh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i, ambaye pia Salim Abdurrahim Barahiani amemuingiza katika ni mwanawachuoni watatu katika lile kundi la walioanzisha Salafia Jadida. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akasema al-hattu ala hadhaini ash-shaykhaini, kuwaporomosha hawa mashekhe wawili, jambo hili halipatikani isipokuwa imma mtu atakuwa mjinga na mjinga ataelimishwa. Sasa Barahiani tulijua ni mjinga, kile tunapomuelewesha haelewi, kwa sababu fatwa hizi tushamsomea, si leo tumeandika katika makala tangu mwaka 2007, 2008, 2000, tuandika tu na hizi fatwa tumtajia na aziona, na hii leo jana kazisikiliza, na hii leo pia atakuwa asikiliza huko. Sasa wewe mjinga wa vipi unaosomeshwa usomesheke? Mdude la aina gani lisielewa hilo? Watoto wadogo wakuwa waelewa, wewe uelewe, wewe mtu wa vipi? Mnanielewa ninachokizungumza? Sheikh Al-Albani anasema mjinga ataeleweshwa kwamba kuna maneno haya, kuna hili. Haya, sisi tumemuelewesha, kaelewa? Haelewi.
Au atakuwa ni mtu wa kufuata matamanio, mtu mpotevu. Sasa kwenye nukta hii pia nilikuwa nataka kuuliza swali hapa. Ina maana hawa wanawavyuoni katika misimamo yao wanaona kwamba mtu kuwatukana wanawachuoni waliosimama katika mstari wa sawasawa ni jambo linalomuingiza mtu katika upotevu. Sawa? Ili nataka Daktari Islam alijue, asije akajinini tu pale, tutaka masala gani khilafia, masala gani akadia tumetofautiana, mpaka umwambie huyu mpotevu, mpaka huyu muite mpotevu. Masala gani ya kiitikadi akadia, lete hapa. Wakati wanawachuoni wanaelezea kuwa kuwatukana wanawachuoni waliosimama katika njia ya sawasawa ni upotevu. Waman dhakarahum bisu'in fahuwa ala ghairi sabil. Hata al-Imam at-Tahawi zamani alishazungumza kuwataja wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa kwa ubaya, na yote atakayewataja kwa ubaya huyo hayuko katika njia ya sunna. Sasa wewe wataka lipi? Au mpaka idhihiri shahiri dhahiri shahiri kabisa akufuru kwamba aseme kwamba siamini malaika, tuseme kwamba katoka katika njia? Kuna vitu vya kuwatoa watu katika njia. Kama hujui msingi wa alwala'u walbara'u utapata tabu sana katika jambo la dini. Ni msingi wa iman na ni msingi wa dini madhubuti sana, alwala'u walbara'u, wala'u ahli alkhair, huwapenda watu wa khairi katika Waislamu. Tena katika daraja ya kwanza kabisa ni alulama. Wataanza masahaba, maulama wa kisahaba na masahaba wote na tabi'in na atba'u tabi'in, maimamu, mpaka wanaoviona wa kila asri, kuwapenda na Waislamu wengine wa kawaida. Lazima uwe na wala nao, na lazima uwe na albara, uwe ujiweke mbali na uwachukie na makufari wale ruusi al-kufar, lazima uwachukie na wale wanaowafuatia katika kila zama, fi kulli asri wa misri, katika kila zama na kila mji. Sasa sijui mwaupeleka wapi msingi huu, na ndio maana wanawachuoni wao kwa kuwa wanalifahamu hili, mtu anayekutaamad, anayekusudia kuwadhalilisha na kuwatukana wanawachuoni wa ahli sunna, hawasiti wala hawasikii kigegezi wala kinyaa kumtoa katika njia. Na ndio maana Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala akasema maneno yake, kuwatukana hawa mashekhe wawili, imma mjinga atakuwa mtu huyo au ni mtu wa hawa mpotevu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ayahdiyahu, amuongoze, au asipoongoka an yaksima dhahrahu, au vunje mgongo wake. Unaona jambo dogo hili? Si jambo dogo, ni jambo kubwa. Islam Barahiani haosheki kwa namna alivyojiarishia, hata kwa maji ya bahari. Huwezi kumtakasa, huwezi kumtakasa kwa nongo alionayo, kwa maneno maneno tu ya kiujanja ujanja. Sasa nataka nirudi katika swali ambalo yeye amelifanya kuwa ndiyo nguzo aliyoegemea baada ya kuulizwa katika muhadhara wake aliutoa pale barabara ya 19. Nimenukuu hivyo kwa mujibu ulivyoandikwa katika ile YouTube pale, kwamba swali hili, kwa maana pale imeandikwa barabara ya 19 tarehe 20 mwezi wa 8 2022, muulizaji Nasr bin Shaaban. Kama ndiko hivyo, ukisoma ile utaona pale. Kwa nimetegemea hilo. Kwa kama ni sehemu nyingine mtajua wenyewe, lakini aliulizwa. Muulizaji aliuliza hivi, nataka msikilize kwa makini kabisa, muone kwamba hawa watu wao katika mpapatiko mkubwa sana, jambo lao haliko katika njia ya misingi ya kielimu, si kwa muulizaji wala si kwa mwenye kujibu wala kwa anayetetewa. Muulizaji anamwambia kuna ikhtilafu baina ya ahli sunna wal jamaa, na si katika sufi. Ahli sunna wal jamaa ambao wote wako katika manhaji ya salaf, wote wako katika manhaj salaf. Yani nataka kusema hivi, Barahiani pamoja na kuandika kwake kitabu Pamoja na kuzungumza kwenye redio, pamoja na kuhangaika jasho la mwagika, salafia jadida, yani hangaika, lakini mpaka leo jamaa zake hawajamuelewa kwamba kuna kundi hawa jamaa wametoka katika njia bado. Siyasema sisi tumetoka kwenye njia, tumepinda, bali hata wale watu wake wa karibu wale wanaotumia wale, kwa sababu ni masala ya kutengeneza kutoka kwa Barahiani, wale watu wake wa karibu wale hawamuamini, wana mzee muongo. Hata watu wa vipi katika usalafia hawa, wamepindaje hawa? Hawa bado masalafi hawa, simenielewa? Yani wao tuzingatie sisi masalafi. Yesu asema masalafi mchwara, sijui usalafi wa uongo, lakini wale watu wake wanaona kwamba sisi bado ni masalafi na wao, lakini na sisi pia. Sasa nataka sisi tuwazingatie wao, sisi hatuwazingatii nyinyi. Sisi masalafi na nyinyi pia masalafi, kwa hiyo sote sisi masalafi. Yani wao wenyewe wanakiri, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Hii ndio shani ya haki ilivyo. Yule Firauna na ujeuri wake wote alikuwa akijitapatapa, mimi Mungu, hii mito ni yangu, sijui hivi hivi na hivi. Allah asema hivi, na zile ayati zile za Musa alizokuja nazo Nabiiullah Musa alayhi salatu wassalam, zote alizoonyeshwa anazikataa, lakini ndani ya nafsi yake anajua kwamba mimi muongo, mimi sio Mungu, wala mto Naili sio wangu, mimi nimezaliwa nimeukuta, si ndio hivyo? Kwa hiyo ajione mimi muongo, nadanganya. Wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Surati An-Naml ukifungua utaiona mwanzo mwanzo tu pale. Ndivyo alivyobarahiana na watu wake. Wao wenyewe wajua kwamba sisi waongo sisi, lakini ngoja tuwakomeshe. Mtamkomesha nani? Hii ni dini. Kwa hiyo asema kuna ikhtilafu baina ahli sunna wal jamaa, na si katika sufi. Ahli sunna wal jamaa ambao wote wako katika manhaj salafi, kuna ambao wanawatuhumu wenzao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaj salafi, na hii ni kwa sababu ya kukhtalifiana katika masaili ya ikhtilafu.
Kubwa zaidi kwamba shekhe twamfahamu, misimamo yake mikubwa, lakini hivi sasa kuna ikhtilafu kubwa ambayo ipo hivi sasa katika jamii yetu ambayo tunaishi, ikhtilafu ya baina ya Ahlu Sunna wal Jamaa, na si katika sufi isipokuwa Ahlu Sunna wal Jamaa ambao wote ni katika manhaji salafi. Kuna ambao wanawatuhumu wenzi wao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaji salafi, na hii ni kwa sababu ya kuhitilafiana katika masaili ya al-ikhtilaf.
Mpaka hapa mimi nataka kuuliza, ni kina nani waliowatoa wenzao mwanzo? Ni nani aliyewazuia watu wasifanye mihadhara katika misikiti ya Ansari Muslim Youth Center? Na mabarua yakaandikwa katika kila mahali, huko Mirerani, wapi wapi, Pongwe, kila mahali, Vunde, si wapi, Tongoni huko, kwamba hawa wasifanye, wasiruhusiwe kabisa kabisa. Shehe, lakini kuna mashia atakawaje? Hakuna. Nani alianza hivyo? Barahiani. Simenifahamu? Haya, ni nani aliyetoa tahadhari juu ya wenzake kwamba hawa wasisikilizwe? Barahiani. Ni nani aliyefanya muhadhara wa kuwatoa wenzake katika njia ya ahli sunna na kuwaita kwamba hawa ni salafia jadida, akishirikiana na Abu Hamza kutoka Mombasa, kutoka Kenya? Barahiani. Ni nani anayetaka kuipora misikiti ya watu waliojenga kwa pesa zao wenyewe? Barahiani. Kwamba hawa wamebadilisha madhehebu, akaandika barua kabisa, wamebadilisha madhehebu. Hey, Barahiani ndio alianza. Sasa tofauti ni nini? Tofauti iko wapi? Sasa hawa vijana sijui wamezaliwa juzi, au ni vijana sijui wamesilimu juzi, au wako siku zote lakini ndio mambo haya wameingia juzi, hawajui historia, ndio wanazungumza maneno hayo. Kuna amba au ni uongo wametungiwa na Barahiani na wao waubeba. Hili la mwisho ndio lina nguvu zaidi. Anasema kuna ambao wanawatuhumu wenzao kwamba wao wamekwenda kinyume na manhaji salafi, na hii ni kwa sababu ya kukhtalifiana katika masaili ya ikhtilafu. Anaulizwa hapo daktari, Tumeshuhudia pia pamoja na migongano ambayo Iko kwa siku zote. Mwaka jana kuna baadhi ya vijana ambao kwa Tanga sisi tunawaita majadida. Nikisema mkisikia mtu anasema majadida ujue zita la Baraiani, wala msiwe na wasiwasi. Faqul salam. Sisi tunawaita majadida kwa sababu wameleta ikhtilafu ambayo ni mpya. Ipi hiyo?
Tumeshuhudia pia pamoja na migongano ambayo ipo kwa siku zote. Mwaka jana kuna baadhi ya vijana ambao kwa Tanga sisi tunaita majadida kwa sababu wameleta ikhtilafu ambayo ni mpya.
Yani mtu atutajie kwamba ni ikhtilafu mpya ni hii. Tukimsikia mtu anawatusi wanawachuoni tukamkemea, ni ikhtilafu mpya. Tukimsikia mtu anawakebehi wanawachuoni wa ahli sunna lakini anawaadhimisha wanawachuoni wa bid'a, ni ikhtilafu mpya. Mna akili nyinyi au mwafikiria kwa kitu gani? Hamtumii akili zenu kufikiria. Yani mtu amteremsha na kumporomosha pale juu Sheikh Muhammad Amani al-Jami, Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i, anawaporomosha wote hawa na kuwashambulia na kuona kwamba hawako katika sunna, hawa wameleta upotofu, hawa wameleta farqa, hawa wamepinda. Alafu wakati huo huo anakimwadhimisha Ibn Sina Al-Qurmuti Al-Mulhid. Sisi tukimpinga hilo tutakuwa tumeleta ikhtilafu mpya. Ndio tuulize, mwafikiria nini? Nyinyi mwasoma wapi nyinyi? Mwasomeshwa vitabu gani? Mbona mko namna hiyo? Ikhtilafu mpya ipi sasa? Mtu anayewafanyia uadui wenzake kwa sababu ya masaili khilafia. Wewe ushaona kwamba picha yafaa na waitaka. Mimi siitaki. Nilikwambia mzushi. Mimi sitaki. Katika msimamo wangu sikubali. Wafanya mihadhara, watahadharisha watu, wasema. Maana yake nini? Oh, hii ni fatwa ya taasisi. Akaendelea ukijana. Na wamekugusa, wanamwambia wanampandisha sasa naye. Na wamekugusa pia shekhe na wewe kwamba si katika salafi, ambaye daktari kwa kijana muulizaji. Wewe pia kwamba wewe hufundishi usalafi na wewe ni hizbi.
Amekugusa pia na shehe wewe kwamba si katika salafi, kwamba wewe ufundishi salafi na wewe ni hizbi kwa namna moja ama nyingine.
Hili jambo halijazungumzwa moja kwa moja, sijui kaambiwa na nani kwamba wewe Islam hizbi. Sisi tunachokiuliza, wewe wafanya dawa na nani? Walingania dawa salafia? Unaobainisha uhizbia? Dawa wafanya na nani? Wenzako ni kina nani? Wakibainika wenzako tutakupa hukumu ya wale wenzako, lakini kwa uwazi kabisa hizbi hakuna aliyetamka. Sisi tumekuja kujua ni hizbi baada ya kuja kubariani. Sasa wewe ulitoa wapi maneno ya kwamba na wamekuita wewe hizbi? Kwa namna moja ama nyingine, anaendelea, hatujashuhudia majibu ya moja kwa moja kutoka kwako. Kwani tangu lini Islam akatoa majibu moja kwa moja? Mzee wa kupindisha, piga kona kweli kweli. Ukimuuliza hivi atakwenda huku, ajifanya mjanja kabisa, aweza kuchomoka. Hawezi kwenda hivi moja kwa moja, maneno yake siku zote yanakuwa mulaflaf. Hivi ndivyo alivyo Islam kwa wale wasiomjua. Sasa huyu kijana pia kamshtukizia, shehe, wewe maneno yako yanyoki, nyosha rula. Amwambia kwa maana kwa namna moja ama nyingine hatujashuhudia majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama yamehudhurishwa yale majibu ambayo kama ulivyosema mwenyewe ulivyosema kwenye muhadhara, saa nyingine yamekuja kwetu lakini hatujaelewa, hayako wazi sana,
Hatujashuhudia yale majibu ya moja kwa moja kutoka kwako, na kama ameshuhudiwa yale majibu ambayo kama ulivyosema kwenye muhadhara, yani saa nyingine amekuja kwetu lakini hatujaelewa, yani hayako wazi sana.
haeleweki, anatatiza. Lakini yote kwa sababu atakuwaridhisha hawa na atakuwaridhisha hawa. Kwa hiyo atakupita katikati. Utapitaje katikati katika jambo ambalo halina katikati? Kwa hiyo hawa vijana pia wakamshtukizia, mbona shekhe anyoshi maneno?
Daktari, nyosha maneno tuambie. Sawa. Pengine shekhe, msimamo wako ni upi kwa hawa ambao wamekuja na suala hili na kuwaita mashehe ambao tunawakubali au kuwa hawako katika manhaji ya salafi na kwamba mko katika bid'a, yani katika uhizbu?
Pengine shekhe, msimamo wako ni upi kwa hawa ambao wamekuja na swala hili la kuwaita mashekhe kama nyinyi ambao tunawakubali kwamba hamko katika manhaji salafi na kwamba mko katika bid'a, yani ni mahizbi?
Majibu sasa ya Islam. Hili ni swali ameulizwa, haya ndio majibu yake. Muda utakuwa ruhusu, utaruhusu kumaliza leo. Asema Islamu akajibu, anasema ndugu yetu ameuliza swala lingine, kadhalika swala nyeti, swala ambalo ndilo linalozunguka sasa hivi katika saha, yani katika uwanja. Swala la masala ya usalafi, je, kwamba nyinyi ni masalafi na hawa wenzetu wanajiita kadha wa kadha? Ikhwani fillah, haya yametoka mbali, hayakuanza hapa kwetu, hayakuanza hapa Kenya. Yani alitatizika kidogo, sema ilikuwa anakusudia Tanzania, lakini alisema hivyo. Yametoka sehemu isiyokuwa Afrika ya Mashariki, kule nchi za Arabuni. Sasa pengine wakati sio munasib kuelezea historia, yalianza wapi, yalitoka wapi.
Ikhwani fillah, haya masala yametoka mbali. Haya kwanza hapa Kenya. Kwa wale ambao hawaelewi masala haya yanatoka wapi. Haya kwanza hapa Kenya, haya afwan Tanzania. Asante. Haya kwanza hapa Tanzania, wala haya kule Kenya, wala wapi, wala yametoka sehemu ambayo isiyokuwa Afrika Mashariki, nchi kule za Arabuni. Na pengine naona labda si wakati munasib kuelezea historia kamili ya masala haya, yalitoka wapi, yalianza, maana kuna historia kamili ya masala haya tangu yalipoanza. Kwa wale ambao labda hawaelewi sera ya masala haya yametoka wapi, pana historia kamili. Labda pengine hiyo ilikuwa inahitajia kikao chake kamili kabisa.
Nakwambia kwa hisani yako Dr. Islam, weka kikao maalum, elezea historia ya jambo hili tukujue kiukweli kabisa, bainisha, usipindishe maneno kama alivyofanya Barahiani. Na wewe siku moja jitwike huko huko uliko, hata kwa kujifungia chumbani, sio lazima msikitini. Bainisha historia ya kundi hili, mambo haya yalitokea wapi na yalikuwaje, ili tuoanishe maneno yako wewe na maneno ya Barahiani. Je, ni maneno yanayokwenda sawa? Unaafikiana naye? Tutabainisha maneno yako, tutayaweka kwa mujibu wa maelezo wanaovioni. Je, yako sawa? Tutayapima kwenye mizani sahihi ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Maneno yako ni ya sawa? Bainisha katika hili, kwa sababu watu wako katika lapsi katika jambo lao, kwa kuwa wewe hunyooshi maneno. Rajaan kwa wafuasi wake na wengine wamshikilie, alielezea jambo hili kwa umakini kabisa na historia yake. Hapa kazugazuga, kababaisha babaisha tu kwamba kama vile kuna historia hiyo anayo aijua kweli kweli sasa, lakini wakati hautoshi. Tafuta wakati ulielezee jambo hili kwa makini kabisa. Sisi tutakusikiliza, yale utakayozungumza ya haki tutakuwafiki. Ukituletea upuuzi na uongo kama Barahiani, hatutakuacha biidhnillahi alkarim, muda wa kuwa tuko hai na wazima wa afya na tuweza kusema haya. Akasema maana kuna historia kamili ya masala haya, tuisubiri historia kamili tangu ilipoanza. Kwa wale labda hawaelewi sura ya masala haya, akaendelea, labda pengine hili lilikuwa linahitajia kikao chake hasa kuhusu suala hili. Naam, kinahitaji kikao maalum, tukusubiri. Lakini kwa kuwa nimeulizwa mimi, jawabu yangu napenda sana iwe si maneno yangu. Atakukwepa sasa. Yule alishamwambia tangu mwanzo, Sheikh, hauko wazi hivi, watutatiza.
Sasa hapa na kumtatiza tena, apotee pa aibuke huko, tusema kama vile kajibu, alafu hiyo kikaa sheikh kajibu vipi vile, wewe hata uelewi, kashakuacha siku nyingi. Ifaa mwerevu sana ukijana. Haya, nasema bali maneno ya wanazuoni wazito waliotangulia na ambao elimu yao inakubalika na wote. Akaanza kueleza pale kwa kirefu kuhusu wanazuoni. Asema ni jawabu ya Sheikh Al-Allama Muhammad bin Saleh Ibn Uthaymeen Allah mrehemu. Swali hili akaendelea akasema, akamsifu Sheikh Ibn Uthaymeen kwa haki kabisa, athari aliyoiacha, ilmu na vitabu na nini, akaeleza jambo linafahamika, kwa akamuelezea swali hili alilouliza ndugu yetu hapa, aliulizwa huyu Sheikh bin Uthaymeen, akaeleza, kisha akasema mimi nataka niwapeleke katika jawabu yake moja kwa moja, msikilize, mimi nitawatolea tafsiri yake kwa Kiswahili kwa haraka haraka insha Allah taala. Sasa swali aliloulizwa Sheikh bin Uthaymeen hili, Sheikh aliulizwa, fadilatu Sheikh jazakumullahu khairan, nuridu an na'rifa ma huwa as-salafiyya kamanhaj wa hal lana an nantasiba ilayha wa hal lana an nunkira ala man la yantasibu ilayha au yunkaru ala kalimati salafi au ghairi dhalik. Jawabu ya Sheikh ikaja, as-salafiyya hiya ittiba'u manhaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi li'annahum alladhina salafuna wa taqaddamu alayna fattiba'uhum huwa as-salafiyya. Muulizaji anauliza hivi, fadilatu Sheikh, Allah akulipe kila la khair, tunataka kujua ni nini hiyo salafia kama manhaj. Je, inajuzu kwetu sisi kujinasibisha nayo hiyo salafia? Na je, inajuzu kwetu sisi kumpinga ambaye hajinasibisha na hiyo salafia, au yunkiru ala kalimati salafin au ghaira dhalik, au anelikanusha neno salafi na isiyokuwa hayo? Swali limekuja hivyo, eh? Jawabu, Sheikh akasema salafia ni kufuata manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake, kwa sababu wao ndio waliotutangulia na kuwafuata wao ndio usalafia. Na hili ndio tunalozungumza siku zote, siku zote. Hakuna anayesema tumfuate fulani na alani. Sikiza vitabu vyetu, durusi zetu, maneno yetu, mihadhara yetu, tuwafuate nani? Kitabu na as-sunna kwa ufahamu wa salaf. Hakuna kwa ufahamu wa fulani na fulani na fulani. Sawa. Wa amma ittikhadhu as-salafiyya kamanhajin khas yanfaridu bihi al-insan, ama kuifanya salafia ni kama mfumo maalum anaopikika nao mtu, wayudhallilu man khalafahum min almuslimin, na akawa anawatia kwenye upotofu wale waliomukhalifu yeye katika Waislamu. Sheikh akasema walau kanu ala haqqin, ijapo akiwa yuko kwenye haki. Kufanya hivyo ukatumia manhaji ya salafia ukajifunika nayo, ukawa wamtia kwenye upotevu kila ambaye anakhalifiana wewe, hata kama huyo ambaye amekhalifiana wewe kwenye haki. Sasa mimi nataka niulize tu hapa, hii ni tarjama nimeleta mimi, afu nitasikiliza maelezo yako na watu wameyasikia maelezo yako katika YouTube huko yako. Hebu tuambie, tuhukumu baina yetu, fahkum bainana, tuhukumu baina yetu sisi na Salim Abdurrahim Barahiani. Hebu lete hukumu ya haki, hukumu ya haki na uadilifu iliyojengwa katika misingi ya ilmu. Hivi huyu Salim Abdurrahim Barahiani, mudiru wa Ansar na wafuasi wake ambao wanasema kuwa kuna salafia jadida au kuna hizbu salaf au kuna ghulatu tajrihi wa tabdi'i au na mfano majina madakhila jamia. Huyu anayesema maneno haya kisha akanasibisha kwamba hawa wenye kundi hili waanzilishi wake kwanza ni hawa mashekhe Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, kwamba kuna kundi na wenyewe ni hawa. Baina ya huyu mwenye kudai hili na sisi wenye kulipinga hilo, ni nani yuko katika haki?
Tuambie ni nani baina yetu sisi na yeye na hawa yuko katika haki? Tuhukumu baina yetu, tupe muongozo na maneno ya wanawazuoni wanasemaje hawa wanawazuoni ambao sisi tunawakubali, Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen, Al-Fawzani, Al-Abbad. Hebu tuambie huyo anayelidai hili ikawa ni sababu ya kuwatweza wanawachuoni hawa na kuwatoa wenzao katika mstari, baina ya wenye kulidai hili na kulizungumzia hili, wakalithibitisha kwamba liko pote hili lipo, na wale wanaopinga wanasema kwamba halipo, na wewe unaofanya hivyo ufanya makosa, na hiyo njia unayoifuata sio njia ya Ahli Sunna. Baina ya haya makundi mawili, ni lipi katika makundi mawili yaliyo katika? Hebu hukumu kwa uadilifu. Kama huna elimu kaa kimya, kusema sijui si vibaya, au nitatafiti pia si vibaya. Usikurupuke ndugu yangu, hili ni jambo la dini. Lakini sisi tutaona kwamba Salim Abdurrahim Barahiani amewakosea hao wanawachuoni, na sisi tunapomzungumzia yeye twamzungumzia kwa haki. Sheikh bin Uthaymeen hapa anasema hili kundi hili kazi yake kuwatia kwenye upotevu kila anayewakhalifu katika Waislamu, hata kama wakiwa hawako katika haki, hata wakiwa katika haki wale wenzao. Barahiani hayuko katika haki. Sasa utuambie tu kwamba Barahiani yuko katika haki na mimi naungana na yeye, ni wewe pamoja na yeye, tuambie hivyo. Ina maana kwa maneno haya ya Sheikh bin Uthaymeen, kama mtu hayuko katika haki kwenye lile analolidai na amekosea, basi huyo hawezi kuwa katika njia ya sawasawa, na wale ambao watamtoa katika uhaki na kumtia katika upotevu hawajafanya makosa, kwa sababu hiyo ndio njia ya sawasawa. Wa ittikhadhu salafia kama.